Nawe geukia tu hivi vizuri. Anasema hivi,
Ategereza.
mwishoni nitaruhusu maswali, kila mmoja atafanyeje? Atauliza. Amen. Ndio maana huyu tajiri mmoja anamwendea Yesu. Huyu ni tajiri kwenye ile Mathayo sura ile ya 16 kama ya 28. Anamwendea nani? Anamwambia hivi. Huyu tajiri, ngoja niwasomee ili andiko kwanza. Maana sio nikalikosea, maana kama nimelitaja nimelikosea. Anamwendea Yesu hapa. Mathayo 26 mstari wa 10. Mathayo 25. Mathayo 25. Mathayo 19 mstari wa 19 anasema hivi. Tazama mtu mmoja, nani anaweza kusoma vizuri hapa ili hapa kuanzia 16.
Hasani soma.
Nani anaweza kusoma vizuri hapa kuanzia 16? Inasemaje?
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitendee jambo gani jema?
Soma vizuri. Ndio. Soma tena.
Nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Ili nipate uzima, nitende jambo gani jema nipate uzima wa nini? Wa milele.
17. Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Yesu huyu akamwambia. Yesu anamwambia kwa nini unauliza habari ya wema? Unaona sasa, weka pause kidogo. Maana wengi sana wanaamini ukitenda wema ndio unakwenda mbinguni. Sivyo. Kwa sababu mwema, Yesu anasema mwema ni mtu huyu. Ni Mungu peke yake ndio mwema, kwa sababu mimi hapa leo unaweza kaniomba wewe shilingi 5,000, si ndio? Nikakusaidia. Kesho utakuja naomba 5,000 nikakupa. Kesho kuta nakwambia bwana wewe, mimi mwenzio hela sina saizi. Ila Mungu yeye ni mwema kwa sababu analisha maskini kila siku.
Siku.
Tena anasema analisha hadi kunguru. Endelea hapo chini.
Naendelea. Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima ishike amri.
Mmoja tu. Katika uzima ukitaka kuingia, ishike amri.
Akamwambia 18, zipi?
Akamwambia.
Yesu
Huyo tajiri anauliza zipi?
akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo.
Usiue ya kwanza, usizini ya pili, usiibe ya tatu, usishuhudie uongo ya nne,
19. Waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako.
na mama yako ya tano, ya sita.
Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena?
Hizo amri zipo ngapi? 10. Yesu aliamua kuzifupisha kwa maana anasema hivi, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usiibe, kutokana na muda ambao alikuwa nao, kama tulivyo saizi. Anasema usiue, usiibe, usizini. Huyu tajiri anauliza kuhusu wema, lakini Yesu, huyu tajiri Yesu anamwambia hivi, ukitaka kurithi uzima wa milele ni tofauti na kutenda wema. Ukitaka kurithi uzima wa milele sharti nenda kauze vyote ulivyo navyo, kisha uwape maskini, halafu utakuwa na hazina mbinguni, njoo unifuate, utakuwa na uzima wa milele. Hapa amefundisha mambo haya. Kwa lugha nyingine anamwambia hivi, acha vyote kutumikia ulivyokuwa navyo, njoo mtumikie Mungu na utakuwa na hazina. Ni pesa yako, njoo utoe kwa ajili ya kutumikia Mungu.
We iwe unasikiliza au?
Hakuelewa. Biblia inasema huyu tajiri aliondoka kwa nini? Kwa huzuni. Kwa sababu Biblia inasema alikuwa na mali nyingi. Kwenye Zaburi ya 62 Mungu anasema hivi, mali inapozidi kwenye maisha yako usiweke sana moyoni wala usiangalie. Hata kama umejenga nyumba 6, hesabia kama hauna. Umeelewa? Kama una nyumba hesabia kama, hata kama una nyumba 10 hesabia kama hauna, kwa sababu nyumba sio za milele. Halafu huyu tajiri alipoondoka kwa huzuni, hapa chini ukiendelea kusoma, Petro ndipo anamuuliza Yesu. Anamwambia sasa sawa mwalimu, kama huyo tajiri ameondoka hivyo, je, sisi utatupatia nini basi tulioacha vyote? Tumeacha watoto wetu, tumeacha wake zetu, tumeacha majumba zetu, tumeacha biashara zetu. Petro, unakumbuka Petro alikuwa ni mvuvi. Tumeacha biashara, utatupa nini sisi? Yesu akasema, nyinyi mlionifuata katika ulimwengu ambao kwenye dunia hii mmenifuata, nitawalipa mara 100, kisha uzima wa nini? Wa milele. Umeelewa? Kisha uzima wa milele. Na huu uzima wa milele unapatikana ni wewe mwenyewe Bali Yesu mwenyewe sio wema. Makanisa mengi sana yamefungua, makanisa mengi na dini nyingi zinazungumziaga matendo mema, ukitenda unalipwa, Mungu atakufanyia thawabu mbinguni, lakini sivyo, kwa sababu mlevi naye hatendi mema. Jamani, mlevi hatendi mema. Mlevi mbona kuna wakati ana huruma, anaweza kaona mtoto, wewe mwache mtoto huyu asije kagongwa na pikipiki. Alafu wewe bodaboda angalia, kuwa makini wewe, hatendi wema. Haya, kuna wakati mwingine wewe hujawahi msaidia mtu maskini hata shilingi 200. Umetenda wema, lakini kitakachofanya ushindwe kuingia mbinguni kwenye uzima milele ni nini? Umevunja amri. Kosa lako nini? Katika zile amri 10 anasema usiue, usiibe, usizini, si ndio? Na zingine aliyoandika, aliyosema usiue ndio aliyosema usizini. Katika amri 10 Torati ya Musa, ukiona umevunja Torati amri moja, ulikuwa unapigwa mawe ufe. Aliyosema usiue ndio aliyosema usizini. Na ndio maana Yesu anasema, naonesha mfano wa mwisho tajiri mmoja kwa Yesu, wale Mafarisayo walipomuuliza kwamba ni nani, wanamuuliza kwamba amri gani ni kubwa kuliko zote. Unanielewa? Amri gani kubwa kuliko zote? Yesu akasema amri kubwa ni ziko zote ni moja, lakini ziko mbili. Ya kwanza akasema mpende, ya kwanza anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwanza mpende Bwana Mungu wako moyo wako wote, nguvu zako zote na akili yako yote. Ya pili mpende jirani yako kama nafsi yako. Hapo Yesu akasema hiyo hakuna amri kubwa kuliko ile nyingine ya mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa nini alisema? Alisema upendo nilionao mimi ni mkubwa kwa sababu natoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Upendo. Hamna amri zote 10 zinaingia kwenye nini? Upendo. Wewe ukiwa na upendo huwezi kumshuhudia uongo. Ukiwa na upendo huwezi ukaniibia mimi. Ukiwa na upendo, na upendo huu unazungumzia kumpenda Mungu. Ndio maana Yesu anasema mkipenda mtashika yote niliyo waamuru. Mtashika. Na mtu akinipenda tu, Yesu anasema mtu akinipenda mimi, Baba yangu atamuheshimu. Kwa sababu upendo wa Mungu, Biblia inasema upendo wa Mungu kwa wanadamu alimtoa mwanae pekee ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na katika sadaka zote sisi hatuna haja. Maana saizi wewe hata kama mfano kwa mganga ukienda anakuambia ili niweze kukusaidia wewe tatizo lako ulilonalo, si ndio? Si ndio? Leta ng'ombe. Kinachotakiwa ni ng'ombe, ni damu. Damu. Na ndio maana Agano la Kale watu walipeleka sadaka damu. Ndio maana huwezi usije ukajidanganya ukajua unaenda kuchukua utajiri bure. Utajiri wowote unaoenda inatakiwa damu. Na ukiona mganga anakuambia leta kuku, hapo anakupiga mzinga tu, anakudanganya. Hiyo kuku unatoa, atasema sawa, leta kuku nyeupe sawa. Baada ya hapo atakwambia matokeo umeyapata, anakuambia sasa sawa. Hakuna kitu kama hicho kuku. Utapeleka damu ya mwanao, mama yako, baba yako, sijui atakachokupangia shetani, kwa sababu na yeye anapima. Kama Mungu aliweza kumtoa Yesu ili sisi tuokolewe, je, shetani anataka nini? Damu. Kikubwa ni damu. Ndio maana Torati ya Musa, katika Torati ya Musa walikuwa vitabu vile vya Torati wananyunyizia nini? Damu. Na ile hema damu. Na nyinyi vichwani mwenu, kama wewe saizi hapa umekaa na kunyunyizia nini? Damu. Na wewe damu. Hivi saizi nikiwa nanyunyiza, simtaniona mimi mganga wa kienyeji hapa. Nimekata kuku ile naanza kunyunyiza damu, au mbuzi, nimechukua kimbuzi nimechinja na nyunyiza damu, simtaniona mimi mganga wa kienyeji? Na ndio maana kwa nini Yesu alipokuja, kabla hajaja, Mungu alituletea kupitia Ibrahimu. Ndio maana huyu Yohana Mbatizaji anasema hivi, msije mkawaza kwamba tunaye baba ndio Ibrahimu. Kwa nini tunampata Yesu? Mungu alipomwambia kwa Ibrahimu, nitolee mwanao wa pekee. Yupi? Isaka. Si ndio alimwambia nitolee mwanao. Halafu alipotaka kumtoa Mungu aligairi. Akamwambia, basi nimejua unanipenda. Nyuma yako yuko nani? Mwana kondoo. Ni upendo wa Mungu. Pale Mungu alikuwa anamjaribu Ibrahimu ili atuletee ile sadaka ya Yesu mwenyewe. Ndio maana Yesu anasema hivi, mtu Ibrahimu alivyoiona siku yangu, alifurahi sana. Tena alishangilia vile alivyoiona siku yangu. Alishangilia kwa sababu nini? Alishangilia ndio maana akasema hivi, kabla Mafarisayo na wale Mafarisayo wanafahamu majamaa mababa mtu mazima alafu yana madevu mpaka hapo. Yakasema wewe ni mtoto mdogo tunakujua wewe. Yesu alikuwa na miaka 30. Umri tufanye kama wa kwangu. Halafu akasema tunakujua wewe ni mtoto mdogo. Wewe unasema Ibrahimu kabla hayupo wewe ulikuwepo, na unasema Ibrahimu alishangilia siku yako. Mbona wewe ni mtoto mdogo hata miaka 50 haujafika wewe? Yesu akasema kabla Ibrahimu hayuko mimi ni niko ambaye niko. Yaani kabla Ibrahimu hayuko mimi ni niko.
Sababu alichoangalia ule umbo, lakini Yesu yeye mwenyewe ndio Mungu mwenyewe. Kwa tafsiri nyepesi. Ndio maana kuna sehemu nikiendelea kusomea anamwambia jamani, aminini leo mmemwona nani? Mungu. Akasema tuonyeshe Baba basi inatutosha. Akasema hivi wewe Filipo, nimekuwa na wewe, nimekuwa na nyinyi siku zote, usiniamini? Hamjui kwamba aliyeniona mimi amemuona Mungu? Mungu yuko ndani yangu, sio mimi ninayesema. Wakasema tutasadiki vipi? Akasema basi kama muamini Mungu basi aminini maneno yangu, lakini leo umemwona Mungu. Yaani kwa lugha nyingine Mungu wa hafi. Alikuja kutoa sadaka, ule mwili wake sadaka kwa ajili yetu sisi. Ndio maana Yesu alipokufa msalabani, Biblia unajua inasemaje? Makaburi yakapasuka. Hiyo ushaisoma wewe. Makaburi yakapasuka, mizoga ikatoka, ni ishara ya ufufuo. Halafu giza likatokea, watu walipapasa kwenye giza. Walipoteana. Walipoteana. Kwa hiyo Mungu anakupenda. Kwa ufupi, Mungu anakupenda, anakuwazia mema, anakuhitaji kwenye ufalme wake. Na ndio maana ngoja nikupe kwa mfano kamoja kazuri sana. Kazuri sana. Wakati Yesu amewatuma wakina Petro kwenda kuhubiri. Unaelewa? Wakati amewatuma kwenda kuhubiri, anasema nimewapatia mamlaka kwa jina langu toeni pepo, mmepewa bure toeni bure. Waliporudi jamaa, anasema wale walifurahi. Wanafunzi kwa nao 12 na wengine 70. Walirudi kwa kelele za furaha. Mwalimu, hakika Mungu ni mwema. Tumeona pepo zikitoka kwa jina lako. Yesu akasema ninyi ni wajinga. Msifurahie mapepo yanapotoka. Hiyo ni sehemu tu ya huduma, kwa sababu tu pepo zinawatii kwa sababu ya mamlaka niliyowapa. Lakini kikubwa, furahini majina yenu yameandikwa mbinguni. Usifurahie pepo anapotoka. Unaweza kuona mtu anatoa mapepo unafurahi. Kule ni uponyaji. Ila furahini majina yenu yameandikwa mbinguni. Hicho ndio cha kufurahi. Na ndio maana siku za Sabato ilileta shida sana kipindi kile wanapomjia kwa sababu mbona unafanya kazi siku za Sabato? Sabato ni siku ya kufunga, watu tufanye kazi. Yesu akasema ninyi ni wanafiki nyinyi. Siku ya Sabato ni siku ya sio ya kufanya kazi, sio kweli. Mungu anatenda kazi muda wote. Ngoja niwaambieni kitu. Je, ni nani katika kondoo 100 akidumbukia mtu kwenye shimo kondoo wake hatamtoa? Ni nani? Hakuna. Akasema ndiyo. Basi mbona nyinyi mnalaumu mimi kuwafanya watu wanakuwa wazima siku ya Sabato? Kama kondoo mtu akidumbukia kwenye shimo anamtoa, mbona na nyinyi wenyewe ng'ombe siku ya Sabato mnawafungua wafanyakazi wenu, mnawafanyisha kazi, mnavunja torati ya Musa nyinyi. Mnaikosea. Mbona mnawafungua ng'ombe wafanyakazi, mnawaruhusu wakafanya kazi, nyinyi mnakuja kwenye ibada? Akasema acheni unafiki. Siku ya Sabato ni siku ya kutenda wema. Yaani kwa lugha nyingine mimi ndio Bwana wa hiyo Sabato ambayo nyinyi mlikuwa mnaiabudu. Amen. Ni mambo mengi sana nimewahubiria, lakini ninachotaka mjue, nyakati tulizo nimewahubiria, najua hapa nimefika mwisho. Nyakati tulizokuwa nazo ni nyakati ngumu na ni nyakati za hatari, na shetani yuko mlangoni, na Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kizazi hiki. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakuwa kizazi. Unajua siku za Nuhu, wakati Nuhu anajenga safina ilikuwaje? Jamani, Mungu amesema ataleta gharika ya mvua. Watu wakasema hatujawahi kusikia mambo kama hayo. Hivi kweli duniani hapa mmewahi sikia jamani eti Mungu ameleta gharika ya mvua iwaue watu? Sio kweli, wewe haipo hiyo. Walicheka. Wengine wakasema we mzee wewe umechanganyikiwa wewe. Unaacha kufundisha biashara unatuambia sisi Mungu ataleta gharika ya mvua. Wengine wakasema huyu naye ana wazimu huyu. Kwani yeye ndio mtakatifu peke yake? Wengine huyu amerukwa na akili, huyu mzee ameona amekula ujana amechoka, sasa umri umeenda. Watumishi wa siku hizi bwana. Nuhu, Mungu akamwambia Nuhu jenga safina. Nuhu anampigia kelele, anaendelea kuijenga. Hivi safina mnajua maana yake? Safina ni ile kama meli, kama kiboti kile kimekaa kama meli, unaifahamu? Ndio maana ya safina, jina la zamani. Tuseme inatengenezwa kama meli. Mungu atatengeneza safina, fanya na vyumba. Halafu watu wanamcheka Nuhu. Wanamcheka tu, wanajenga safina, wanacheka, wanajenga, wanacheka. Alijenga ile safina muda wa miaka 100.